Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, watu wengi wanakuwa wanajiuliza, wanasema kuwa Celdo ni nani? Celdo ni mtu gani? Mbona anasifika sana? Kwa siku ya leo ni siku nzuri ambayo nakuja kuwatambulisha kijana ambaye anafanya vizuri hapa nyumbani. Sijaona director ambaye anafanya vizuri kwa picha, video kama Celdo HD. Watu walikuwa wamfahamu, lakini leo tuko mjengoni, tuko na yeye katika kipindi cha michezo na burudani. Niite J4G, kijana mahiri Tanzania, nahodha wa mapresenta hapa home kote. Mimi ndio nahodha wao ambao napeleka usukani nikishirikiana kwa siku ya leo na Justin Pro, kijana fulani the amazing ambaye anagusa vitu kwa aina yake, hajawahi kuwa na mfano. Na leo namleta kwenu si mwingine ni huyu hapa Celdo HD Mwamba. Mshira kwaje mwamba?
Ah, fresh tu bwana.
Si za siku kijana ambaye ana majina yake mtaani, unasikika unasifika kweli.
Ah, salama. Ah,
Tuanze moja kwa moja kwanza hapo, Celdo HD ni nani?
yeah. Ah, Celdo HD. Ningependa tu kuwafahamisha watu Celdo HD ni director. Yeah.
Imetokea wapi hiyo jina Celdo HD?
Ah, jina la Celdo HD ni jina ambalo nilipewa na majamaa zangu kipindi hicho, yani bado nafanya kazi kwenye simu. Ya kipindi na edit video kwenye application ambayo inaitwa Power Director. Mara nyingi nilikuwa kwenda kusave video zangu kwenye kama sijakosea 2017 hivi.
Ilikuwa mwaka gani?
Ya kipindi hicho na edit video kwenye simu.
No.
Sasa kule kwenye upande wa kuexport kule nilikuwa napenda kuweka HD, sikuweka full HD, nilikuweka HD. Sasa nichukua na ni yeye video nimeweka kwenye HD, ndio akaanza kuniita HD HD, ndio nikachukua ile HD na Celdo, nikaona mbona vimematch Celdo HD, ndio ikaja HD.
Celdo HD ndio maana ya Celdo HD.
Yeah.
Maana yake video zako zote zinakuwa za HD.
Aha. HD HD, yani full quality.
Bana, hapo hapo tuambie hiyo jina Celdo imetokea wapi? Celdo HD. Alafu pale kwenye mwisho, yaani mwishoni na video kwa tunakuja kuona Ezra. What means about the Ezra now?
Yeah, hiyo hapo.
Hapo kwanza kidogo tumeongea lugha za wenzetu hizo.
Yeah. Hiyo hapo mara nyingi waka iko hivyo. Jina la Celdo ni jina ambalo nilipewa shuleni. Kipindi hicho nasoma darasa la 6 primary. Yeah, kuna kipindi majina Maldodo livuma sana, Celdo, Maldo. Yeah, mimi jina langu lilikuwa ni Sele tu. Yeah, sasa kuna
Sele. Wale wazee wa Selemani we Sele.
yeah.
Tunawajua.
Kwa kuna jamaa wangu mmoja ambaye akaanza kuniita Celdo Celdo, yeah, ikawa hivyo na mimi nikalipenda hilo jina nikaanza kujiita Celdo. Kipindi hicho kwenye masuala ya production sijaingia sana sana.
Celdo.
Yeah, nilivyoingia sasa ndo nikalifufua zaidi hilo jina.
Hivyo ni miaka mingapi kwenye production?
Miaka. Yani wakati nakumbuka tu mwaka nilioanza. Kwa hiyo sasa miaka hapo kupiga hesabu.
Ulianza mwaka gani kazi ya production?
Yani kazi nilianza 2016.
16.
Yeah.
Yaani kwa haraka haraka hivi miaka 10 hivi na uchafu.
Yeah, yamkini yawezekana.
Haya bana, tunakuona uko na simu gani hiyo tena?
iPhone mzee.
iPhone macho matatu.
Yeah.
Sio kubwa nyie.
Mambo ya kawaida tu bro.
Acha wewe. Tuambie ni kitu gani ambacho upendagi wewe katika maisha yako?
Kitu ambacho sipendaji kwenye maisha yangu kuongopewa, kitu ambacho sijafanya, mimi huwaga sipendaji.
Na ikitokea mtu anakongopea mtu kama wewe unamfanyaje?
Yaani mimi kuongopea tu kitu ambacho mimi sijafanya. Kwa hiyo mtu akiniongopea mimi kitu ambacho sijafanya, yani huwaga sijisikii vizuri.
Tuambie ni sifa gani ambayo tunakuta Celdo anayo wengine watu hawana? Kuna sifa nyingi, labda moja tu ambayo tunataka tujue kwako ambao wengine watu hawana.
Kwanza mimi huwaga sio mwongeaji sana.
Ndio sifa. Tuambie Celdo HD. Tunasikia madirekta wengi wanaogopa malaya. Tuambie wewe inakuwaje kwako? Unaoga unadumu na wanawake wangapi? Au mpaka sasa una wanawake wangapi?
Da. Bro, unajua hilo swali hapo, at least kama vile ngumu hivi kulijibu sasa hivi.
Haya, tuambie Celdo HD leo uko mjengoni kwa Sadi TV hapa.
Yeah.
Tuambie tukio gani ambalo likukuta wewe ambao hauwezi kusahau katika maisha yako?
Kuna tukio ambalo ilinikuta, najua ni huu mwaka hivi, huu mwaka mwezi wa pili hapo.
Au mwaka mwezi wa pili.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka unasema siwezi nikaisahau katika maisha yangu?
Yaani hiyo tukio siwezi nikaisahau kabisa kwenye maisha yangu. Yeah, yani ilikuwa tukio yani bro, kuna vitu nashinda kuweka public kutokana na
Haya bana. Ilifika muda Celdo HD akapotea, tukashindwa kufahamu ametekwa au amesafiri. Yaani tukashindwa kuelewa director yuko wapi. Sio kwenye game, yaani kwenye game yani video zilipotea, tuone video mtu mwenyewe haonekani, ukifika hata nyumbani tukashindwa kuelewa kuna nini hapa kati.
yeah.
Hiyo hapo ilikuwa hivyo, maana hata kuna comment ambazo zilinifuataga inbox. Vipi mwanangu, miezi miwili, wiki mbili hizi haonekani, shida nini? Nilikuwa nipo tu sehemu tu nimejichimbia tu. Yeah.
Haya bana. Celdo HD, nguo gani ikifika kiasi cha hela kadhaa hauwezi ukanunua? Iwe nguo ya chini au ya juu?
Yani kwanza mimi bro, nisikufichi. Yani mwisho wangu mimi kununua kitu kwa 15,000.
15 ni mwisho wako.
Yani 16, 17 huko, mpaka sifikaje huko.
Kwa hiyo kiatu kinaanza 500,000, 600,000, wewe hauchukui.
Yani bro, hata zilikuwa zinaniwasha mfukoni, siwezi nikatoa.
Tuambie mfukoni mwako wewe unapenda kutembea na shilingi ngapi?
Mfukoni mwangu mimi sina kama mazoea kutembea na hela.
Yaani hata hapo unaga ya mazoea kutembea na hela.
Yani sina tamia hapa.
Hauna tamia.
Sina.
Mwanangu mpenzi mtazamaji wa Sati, bado tunapiga sound na Celdo HD mwamba, watu walikuwa wamfahamu, lakini leo nimeona bora nimwalike kwenye ofisi ya Sadi TV tuweze kuongea naye, tuweze kujua 1 2 3 kuhusiana na Celdo ni nani. Celdo, tuambie, wakatoa upewe zawadi ya watu watatu wapatie hapa nyumbani madirector ambao wanafanya vizuri, unaweza ukaanza kwa nani? Kutoa Celdo mwenyewe.
Kumtoa Celdo mwenyewe.
Ashapewa ya kwake. Nambari 1.
Director. Mimi ya kwangu naweza nikampatia Brother Spy.
Wa pili
Wa pili nikiangalia kwa mazingira hapa nyumbani, hakuna.
hakuna. Tolo vipi?
Tolo kwanza. Tolo yupo vizuri lakini wasifuatilie kazi zake.
Hazina ubora za HD.
Hazina ubora lakini unajua kuna ile ukaribu, Ila mimi Spice sina ukaribu naye lakini kazi zake nazipendaga na yeye kazi zangu akana zikubali na mimi kazi zake akana zikubali.
Ukaribu. Ni kazi gani ambayo ulifanya kwa msanii afu msanii akaja kuzingua akasema sitomsahau katika maisha yangu msanii?
Kuna kazi ambayo nilifanya na jamaa fulani hivi, alikuwa ndo bado anaanza anza. Akaleta kazi yake, nikafanya naye na at least Mungu akasaidia japokuwa changamoto kazi kosi kwenye kazi. Yeah. Kuna kazi ambayo nilifanya naye, ongoza wimbo, nika direct nini kila kitu, set location, tukafanya kazi.
Kwa direct vizuri.
Alafu tena mwisho wa siku jamaa baadaye ile kazi kutoka ikaiti. Jamaa kapata management.
Na ni nani? Mtaje.
Baada ya kupata management kazi ya pili wanakuwa nipeleka peleka hivi kwa
Ni nani? Ni nani? Mtaje sasa, tunataka tumjue msanii. Unajua nini wasanii wana tabia mbovu? Wasanii wana tabia mbovu, kunaonyesha msanii anakuwa anaalikwa. Sasa au anakwenda kwa direct kufanya kazi. Director anajitahidi kadri ya uwezo wake, anafanya kazi kwa ubora ili iweze kumtoa. Lakini mwisho wa siku akija kupata management anakuwa anamsahau director ambaye alimtoa. Au wasanii wanakuwa na boa. Na kikubwa tu zingatia ulipotoka ni wapi. Aliyekutoa ni nani? Na usimdharau director. Ukipata director mpya sawa, lakini mpe saluti director ambaye alikutoa. Kwa maana yule ya kwanza angekudharau yule, wewe ungepata jina kama jinsi ulivyo. Unaona? Lakini kwa sababu alikukubali na kukuunga mkono ndio inasababisha wewe unapata management. Kwa hiyo tuache hali kama na hizo wasanii, tubadilike. Tutumie akili kwa kufikia mbali. Tusitumie busara yetu na maarifa yetu tutafika mbali. Hapana. Tuambie anaitwa nani huyo msanii tumchane leo live. Tunataka usitaki kuzingua, leo tuko live hapa Sadi TV, tumchane makavu, tumwambilie. Mimi namwambilia tu. Ni nani?
Unajua mimi bro, mimi wakati sipendagi mambo ya so Nyago, so B-boy.
Ni Nyago. Ni Nyago. B-boy. Nani? King Jack.
Yeah, nasi ndo huyo hivi King Big Jack.
Tuambie kama kwa sababu kuna ngoma fulani ambayo niliona kali hivi fulani watengeneza wewe, location fulani mlikuwa na King Jack vile ulikuwa picha pale fulani.
Yeah.
Afu ngoma ikaja kuitia, alikuwa ni mwenyewe huyo.
Yeah, alikuwa ni mwenyewe ndo huyo King Big Jack hivi.
Msanii hapa home ambaye anafanya vizuri afana kuzingua.
Yeah.
Bana, achana na hiyo. Tuambie neno moja basi kwa mashabiki zako ambao walikuwa wanasema Celdo alikuwa anapotea muda mrefu kimya sana, tunashinda kuelewa alikuwa anasafiri au alikuwa ametekwa. Waweke wazi siku ya leo tujue neno moja, waambie tuende off, nimekuja kivingine zaidi, na neno moja kwa wapenzi watazamaji wa Sadi TV.
Yeah. Mmoja kwanza niambie mashabiki zangu. Sio kwamba labda nilikuwa nimetekwa au nimesafiri, hamna, nilikuwa nipo ila tu kuna matatizo fulani ambayo yalinikuta hapa katikati mwezi wa pili, ilinifanya nikae kimya sana kwenye game ya kushuti, kupiga picha hivyo, maana mimi nina brand, hata brand yangu pia ilishuka viwango kutokana na mimi kutokuwepo. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikawasihi tu ni kwamba nimerudi sasa. Ya, ukikuwa na kazi, music video nafanya, napiga picha, pia natengeneza music
Director gani ambao unapendaga hapa nyumbani ambao unakuwa mkubali sana hapa kwetu Tanzania?
Hapa Tanzania mimi nakuwa mkubali Director Kenny. Yeah.
Keno nakubali sana.
Da, kwa nini umekubali geni wakati kuna
Ah, ule bro anaweza sana. Yaani ule pale ndio nasema ndo kakaangu wa kazi.
Haya bana, tuambie Celdo HD ina herufi ngapi?
Mwamba.
Kwa haraka haraka tu hapo. Hapo hapo tu.
Celdo.
Unaweza kuhesabu. Celdo HD hapo hapo tu.
Kama sijakosea kwa haraka haraka.
Celdo HD 8 tuhesabu.
8. C A L D O H D.
A A E E E E afu D, Celdo HD.
Do A.
Hujakosea neno hapo moja tu.
Ah!
Ah! Bwana, na mpenzi mtazamaji wa Star TV, tulikuwa hapa mjengoni, tulikuwa na Celdo HD, tunapiga naye mastori, tunasikia mengi zaidi.
Zimeenda, zimeenda. Ah.
Kikubwa tu asante kwa subscribe, share, like, share, comment. Brother D, Mungu akubariki sana kwa kazi zako nzuri ambazo unazifanya, kwa kusubscribe, like, comment channel zetu za Star TV. Pia kumsahau bi mkubwa, manager mkuu ambaye anatufanya sisi tunakuwa nasikika kwa kishindo upande wa makulia nini, bila kumsahau Hamida Queen Mara, anapenda kumuita hivyo Hamida. Asante sana kwa subscribe, like, comment kwenye channel yetu ya Sadi TV. Pia tukutane muda mwingine. Ulikuwa nami J4G pamoja na Celdo HD mjengoni. Ulikuwa unajiulizaga tu kijana gani huyu, leo umemwona live mjengoni. Pia mpenzi mtazamaji, behind the camera yuko chali fulani, nikianza kubadisiaga huyu sio zake ndefu, Justin Pro fulani amazing sana. Yaani yeye anaga mambo makuu sana, akigusaga anagusaga tu. Kikubwa anapenda kusema tu blaza, au basi tukutane muda mwingine.
Star TV. My God bless. Star TV. Star TV. Star TV. My God bless. Star TV. Star TV. Star TV. In God we trust. My God bless. Star TV. Star TV.